Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa ninapokuja hapa nataka mnisaidie ili na mimi nikawaambie wenzangu, jamani, pale kuna changamoto. Mkuu wa kitengo cha meno kuna mapungufu ya umeme. Kama TEMESA wamekuja 2013, leo bado hali ni ile ile. Hapana, lazima tuchukue hatua zaidi. Na I think you get my point. Sio kwamba hujatekeleza wajibu wako, no. Kwa sababu kazi yako ni mganga. Nilikuwa na mashine nafanya kazi. Lakini kuna vitu ambavyo vinahusu the other party ya uwezeshaji. Kwa sababu ukienda pale DCMC, pale pana foreign. Na wale nadhani wanatumia pia bima na wanachaji fedha. Na unapozidi kuwa na operation nyingi ndio mnajenga capacity nzuri na capability ya kuhandle issues mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikaja hapa. Kwa hiyo bado lile tatizo la umeme lipo, halijatatuliwa.
Halijatatuliwa.
Na hii ni hospitali ya mkoa general. Unasikia nani mganga mkuu? Kuna taarifa hata ambayo ilikuwa imeandikwa ambayo ipo.
Tulijaribu kutafuta ile taarifa, kwa kweli hatujaipata, na kwa vile uongozi umebadilika badilika, kwa kweli tumejitahidi kutafuta kwenye vyanzo vyetu, kwenye kumbukumbu zetu, hatujaiona.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nani mganga mkuu, nakuelekeza wewe sasa, kwa sababu nimekuja kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa. TEMESA waje hapa kuanzia kesho, wafanye analysis. Kama walifanya kule wanayo hizo record, basi watu update tujue kitu gani kinaendelea. Hatuwezi nchi ambayo ina wataalamu wengi waliosomea umeme, vyuo, lakini nchi ambayo leo inajenga vituo vya afya kila kata, tukashindwa kurekebisha mfumo wa umeme hapa, ni aibu. Ni aibu. Na ni aibu kwa sababu hatujachukua hatua, sio kama tumeshindwa. Kwa naomba TEMESA mwambie katibu tawala kesho asubuhi wao wamefika hapa na watoe taarifa ya nini changamoto inayotakiwa na inatatuliwa vipi ili ingie kwenye mfumo wa serikali. Na hiki kwa kipindi cha budget sasa hivi fedha zingeweza kutengwa. Sasa if you keep quiet, atakaye kuja kujua kama unahitaji fedha kwa ajili ya marekebisho ni nani? Eti kuna atakayejua? Ndio anamaliza. Si ajabu hata Wizara ya Afya ameshasoma budget yao. I'm not sure. Lakini ndio wakati huu ili ingekuwa attached ikatengewa fedha. Maana fedha anazotafuta dokta hapa ni za kuhudumia humu ndani tu. Hawezi kutengeneza miundombinu huyu dokta wangu hapa. Kwa naomba hiyo kesho TEMESA walete kamati yao wataalamu wafanye uchunguzi, waandike mapungufu ya umeme na proposal ni namna gani ya kurekebisha mfumo wa umeme ufanye ili mashine zote zifanye kazi masaa 24.